Naam. Wakati umewadia basi tuweze kuingia katika zile Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, mtazamaji, na wote kwa ujumla. Ambapo basi hii leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu nianzie kule eneo la Kericho ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alihamaki nusura amrukie mwenzake kwa kumpa pole mbele ya mkewe. Yaani mtu akuja kuambia pole ni vibaya? Kwa nini basi ataka kumrukia mwenzake wakati anamwambia pole? Kumbe shida sio hiyo pole, shida ni kitu ambacho alikuwa amefanya. Alikuwa ameenda kucheza mchezo wa kamari, na katika kule kucheza mchezo wa kamari akashindwa, akaliwa pesa. Kwa hivyo jamaa akakuja na jamaa huyu mwingine alikuwa mbele ya mke wake akamwambia, "Oh, pole ndugu yangu, pole kwa kupoteza hela zako. Unajua hiyo kamari wakati mwingine anakuanga hivyo." Mke wake anasikia, anamwangalia, anasema, so jamaa karibu amrukie tu amkula akiwa wazi. Achana na mchezo zingine bana, achana nazo. Ni wapi? Ni kule Kericho mjini. Nikatoka kule nikaenda maeneo ya Majengo kule Mombasa, ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa aliyekuwa na uhusiano basi yasemekana kwamba na alikuwa na uhusiano, alikuwa anapanga kuoa, lakini hakuwa mwaminifu katika mchumba wake. Kwa hivyo akawa na uhusiano na wadada wengi, akawa si mwaminifu na hata bado hajaoana. Jamaa huyo alikuwa na simu mbili, moja ya kuwasiliana na wale mipango zake za kando na ingine yule mpango wa katikati. Lakini wakati mmoja nakwambia kitumbua kikaingia mchanga. Wacha nikwambie, hata kwa wale ambao wameoa, wale ambao hawajaoa, si utaficha, utaficha, siku ya 40 itafika. Hey, utajua hujui. Kwa hivyo siku ya 40 ilifika, mke wake akapata hiyo simu ingine, ama mchumba wake ambaye alikuwa muoe akapata hiyo simu ingine. You can guess what happened. Ni wapi? Eneo la kule Majengo Mombasa. Tafadhali tuwe waaminifu kwa uchumba na hata kwa ndoa, itakuwa vema zaidi. Nikatoka kule basi nikavuka milima na mabonde. Yasemekana kwamba nikafika eneo la kule Tawa, Makueni County, ambapo kuna jamaa mmoja wa kutoka sehemu hii aliwaacha wakazi vinywa wazi kwa kumzomea pasta akidai alishindwa kumlipa deni lake. Jamaa huyu ni muuzaji kwenye buchari. Pasta alikuja akakopa pale nyama, na katika kukopa of course wakati wa corona mambo yakafanyika, kwa hivyo hana hela vizuri, akakosa kulipa. Kwa hivyo amekaa na deni lake sana. Jamaa akaamua kumzomea mbele ya watu. Really? Unazomea pasta wako na ni kukosa tu amekosa, si kwamba amekataa, ni kukosa amekosa. Mbona umzomee? Na pasta pia, na kila mmoja wetu tuchukue vitu ambavyo tunaweza kwa mudu, licha hali ilivyo, usijipeleke kwa kiwango ambacho kinakulemea. Kwa hivyo basi, haya, sijui jamaa alikuwa sawa kufanya hivyo. Ni kule eneo la Tawa Makueni. Nimalizia katika eneo la Jeptulu. Kuna eneo la Jeptulu kule Vihiga County. Watu wa Vihiga, vandu wa Vihiga, vipi? Ambapo si kuna kioja kilizuka katika boma moja la hapa Vihiga, mwanadada alipomzushia mama mkwe akimlaumu kwa kumshauri mumewe aoe mke wa pili. Yani mama mkwe, sijui kama huyu dada ana ukweli ndani mwake kwamba ni ukweli kwamba mama alikuwa anashauri kijana wake aoe mke wa pili ama ni dhana tu, sijui. Lakini akaamua kumzomea mama mkwe. Huyu ni mama mkwe, huyu ni mamako. Mbona basi wamfika mali wawika kumwikia? Si muongee tu muelewane, mkosoane vizuri. Hasa anamzomea eti wewe ndio unashauri kijana wako aoe mke wa pili. Na kwani makosa yako ni yepi? Ili mama amshauri kijana aoe mke wa pili, labda kuna makosa yako ni yepi? Lakini je, mama ndio akushauri kijana aoe mke wa pili? Tafakari zaidi. Alifanyika wapi? Kule Jeptulu, eneo la Vihiga. Semi kitu. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Make sure umesubscribe kwenye channel hii. Kwa wale ambao kwenye YouTube pale, hakikisha kwamba umeenda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala, Pitapita za kwangu, utapata pale hizo. Alafu make sure umesubscribe pale moja kwa moja. Yaani hapa chini kuna neno subscribe, click your subscribe, alafu kando yake kuna notification bell, kuna click your notification bell, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, tuzidi kuwa marafiki pale kwenye mtandao. Subscribe now for more, usiachwe nyuma. Alafu share, weka like, comment na Mungu akutende wema. Ndio Pitapita za kwangu asubuhi ya leo. Hapa tu chini kuna neno subscribe, click, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu hapa kando kuna notification bell, click your notification bell, mambo yatakuwa safi.